Ni CECAFA Under 23 Challenge Cup finali hii, Tanzania dhidi ya Burundi.
And the national team of Burundi. በጭብጨባ ተቀበሏቸው። Now we shall have the national anthem of Tanzania.
Waliofanikiwa kufika hapa ni Tanzania na Burundi. Hiki ni kikosi cha Tanzania ambacho Poulsen ameamua kuanza nacho mlangoni, akianza ni mbele ya mwamuzi wa mchezo huu ambaye ni Sadam Mansur Hussein akisaidiwa na Rashid Wise sambamba na Yeshua Lashe Tibiru. Hii ni kazi yake. Hiki ni kikosi cha Burundi, Onesime Rukundo kama kawaida nahodha akiwa langoni, wakati mbele pale yuko Raul Vyamungu sambamba na Abdul Rahman Rukundo. Kianza ulimi una mfupa, karibu sana. Hii ni fainali ya CECAFA umri chini ya miaka 23, ni Tanzania dhidi ya Burundi, moja kwa moja kutoka hapa Bahir Dar, Ethiopia. Tuone itakuwaje shughuli hapa, dakika 90, nani anakwenda kuibuka kidume ama shujaa wa michuano hii? Nikuma ameiachia kwa Ngabonziza kati kati hapa, nanyosha shuti lile, ka vizuri Metacha Boniface Mnata bado imo kwenye box ya Tanzania. Hata hivyo Kipenga iliachiwa shuti kali hapa na Ismail Nshimirimana kwa kijaribu bahati ili mambo hivi. Ismail Nshimirimana anaijaza kwenye box huku, bado anajaribu kufanya kitu Burundi, lakini mambo yanakuwa si mambo, akiwemo Brilliant Lusajo. Haya, naletwa hii hapa ndani kwenye box huku, lakini wanakaa vizuri Burundi. Ameshaituma huku, imefika Yusuf Muhilu, ni yeye dhidi ya Kizima na Muhilu meleta hapa, inaingizwa kwenye box huku, lakini wanaondoa kwa uhuru kabisa Burundi. Ataikuta Kevin Naftal, nainua juu huku chini kumtafuta Abdulrahman Rukundo. Rukundo amepenyeza hii hapa nafasi, lakini wanakaa vizuri, anagadi vizuri Abdul Razak Mohamed. Lukaga Mwaikenda ilikuwa imepenyezwa pasi nzuri sana kwa Raul Vyamungu, aliachia Abdul Razak. Sospeter Bajana na namwekea nani? Sospeter Bajana! Kuna jambo ambalo linaendelea, aliachia Sospeter Bajana, pengine ingekuwa ni goli lake la pili kama mambo angekuwa upande wake. Hapa Abdulrahman Rukundo anacheza vizuri, Metacha Boniface Mnata. Eko alijipimia kwa uzuri Abdulrahman Rukundo, lakini Metacha Boniface Mnata alikuwa makini zaidi ya mazungumzo. Tanzania mafuraha kwa Burundi, wameanzishiana huku, nanyoshwa shuti ile imeblock. Ho, aliinyosha ile Azizi Nauts ikablock wa vijana wa Tanzania, aliachia mguu ule, alikuwa ni Abdul Karim. Wakati wa Kimpozen na Nsajigwa, kocha msaidizi huyu mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa Tanzania, wakipanga jambo. Pana shaka pale ni ung'eng'e unatelemka. Yai, watoto wa Kiswahili wanaita yai kwa lugha nyepesi na rahisi kabisa Kiingereza. Wakati huo pia Metacha Boniface Mnata akipewa maelekezo pale na kocha wa magolikipa Brilliant Lusajo, ameshazunguka, ni yeye anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Alipambana ekaeka asidondoke. Adolf Akizima na anakwenda kusema pana, alinivuta mimi. Ni Kevin Nashon Naftal, nakuwa ni goal kick.
Fike, lakini imeshindikana. Imewekwa pembeni hapa kwa Asman Ndikumana. Asman Ndikumana anaijaza kwenye box huku, lakini anakaa vizuri Tanzania. Blanchard Ngabonziza anaipambanisha tena kwenye box huku, cheza diving header ya kuzuia dakika 2. Najaza mpira juu huku, lakini unakuwa ni mwingi, ataukuta ule Asman Ndikumana, ni ngumu mtihani, inakuwa ni faida kwa ya Tanzania. Imefika hiyo. Haya, Yusuf Muhilu atafanya nini Tanzania? Mpango mzuri ukitendeka, chochote kinaweza kutokea. Andrew Simchimba. Andrew Simchimba! Ni goal kick. Haya, ameshaachiwa hapa Israel Patrick Mwenda ameshaijaza huku. Haya, Reliant ameiacha, lakini anakwenda chini. Meshak Abraham Amita amekuwa ni mkali na kuwa ni kona. Angalia hiyo. Nickson Kibabage ameanzishana, anainua huku kwenye box, itakuwaje? Anaondosha Zizi Naut juu huku, imepokewa na Lusajo Reliant. Haya, Yusuf Muhilu leta kwenye box huku, diving header nzuri ya kujiweka salama Burundi. Yusuf Muhilu na mabadiliko yakifanyika upande wa Burundi.
Number 17, Zendo, is out.
Lipo jambo ambalo mwamuzi anataka kufanikisha. Hii hapa imefika ni kwa vya Mungu. Vya Mungu, vya Mungu. Imefika. Ameinua mpira huku, nafasi hapa kwa Warundi, lakini anakaa vizuri Metacha Boniface Mnata. Anahakikisha ulinzi wakati huo wako chini. Sospita Bajana ashachia mpira kwa Pascal Gaudence Msindo. Alitumikia mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara. Na kadi ametoa mwamuzi. Pascal Gaudence Msindo anapewa yellow card. Mchezo wake wa kwanza kucheza hiyo ya kujitakia. Mbirizi Eric ananyosha shuti lile, Metacha Boniface anakataa. Ameinua mpira huku kupambanisha mbele hapa, nanyoshwa ile na Abdul Karim Barandondera, lakini inakuwa ni goal kick. Chenga nzuri Naftal ameshamtengea Nixon Kibabage. Kibabage anajaribu kuleta cross, lakini Kikoti ndio amekwenda kuchukua nafasi
Substitution for Tanzania. Number 9,
ya Yusuf Muhilu,
Lucas is out.
wakati Mangalo Majid teza mpira huu, tuone Burundi atafanya nini.
Number 9,
Weka pasi huku, lakini imekataliwa na Lusajo Elukaga Mwaikenda. Nixon Kibabage ametengewa tena. Kevin Nashon anafungua ili apewe, hata hivyo tayari Ismail Nshimirimana ameshaileta kwenye box huku, fanya nini huko? Ametacha, ana save, anaweka salama Tanzania. Abdul Majid Mangaro anaondoa. Abdul Majid Yahya Mangaro
8 is coming out.
kwa Tanzania. Kevin Nashon amekwenda nje, Rajabu Athmani ameingia wa Tanzania. Amejazwa huku lakini ondoshwa, bado iko upande wa Tanzania, ukitafutwa ni goal kick. Amerudisha tena Israel Patrick Mwenda, inatokewa huku lakini ameshakaa pale mlinda lango Onesime Rukundo alikuwa ameshawini mpira mikononi mwake. Kizimana. Ehe. Crispa Dinho anauliza mko wapi? Christopher Dinho anaweka huku lakini inakuwa ni goal kick. Wanapoteza nafasi Burundi. Alikuwa ameingia vizuri Crispa Dinho Chubarukengane akaweka cross safi ambayo Jumaa Mohamed akishachukuliwa. Rajabu Athman anaiweka kwa Sospita Bajana, bado anajiuliza Sospita Bajana bado imo, lakini Inaondoshwa. Mekaa vizuri Onesime Rukundo anaweka salama pia Burundi. Aliachia mguu wake kama ilivyo kawaida Peter Israel Bajana. Unaweza ukamwita Bryson Raphael. Na kipa kucheza iligonga mwamba. Alienda tu shahidi. Mesharushiana haraka haraka. Meleta ndani huku nafasi kwa Burundi pengine. Haya, Mbilizi. Lakini Nixon Kibabage anakwenda kuondosha mpira ule kwenye hatari.
Substitution Burundi.
Imekwenda nje.
Substitution
Azizi Nauts shaiweka pembeni huku Pasco Msindo anamtengea Israel Patrick Mwenda. Inajazwa kwenye box huku Lucas Kikoti anaileta tena, lakini nanyosha Abdul Majid. Ananyosha tena Abdul Razak, lakini inakuwa si riski. Zinamalizika dakika 90 katika dimba la Bahir Dar. Jibu ama jambo jepesi ni kwamba hatua inayofuata ni mikwaju ya penalty, kiwingu kikiwa kimetanda, dalili ya mvua katika dimba hili.
match. Side.
Dakika 90 zikikamilika kwa Tanzania kuwa na 0, Burundi kuwa na 0. Na anakwenda kuanza penalty, si mwingine ni Isa Hakizimana. Tuone Isa Hakizimana atampa mtihani Metacha Boniface Mnata. Isa Hakizimana pata penalty ya kwanza. Ya kwanza lipigwa shuti, mpira ukapitiliza moja kwa moja chini ya nyavu. Sasa anakwenda kuipiga penalty Sospeter Bajana. Ni Sospeter Bajana uso kwa uso na Onesime Rukundo. Sospeter Bajana! What a penalty! Wote wakipiga penalty moja moja. Aliinua hii, jaribu kuifuata Onesime Rukundo, lakini sasa ni zamu ya Eric Mbirizi. Aliingia sabu huyu kuchukua nafasi Abdul, atamnyanyasa Metacha. Eric Mbirizi, what a penalty! Metacha kenda kulia, penalty kenda kushoto. Unaona celebration ile. Mchezo kidogo alafu kama kisharo hivi. Ya pili Burundi, ni zamu ya Tanzania sasa. Aliyebeba jahazi la wenzake Israel Patrick Mwenda anaitia kunyavu ngoni, piga penalty nzuri sana. Alijaribu kuifuata Onesime Rukundo, lakini haikuwa rahisi kama ambavyo alifikiri. Ama naye anapeleka kambani. Juma Mohamed tiki, penalty hiyo imekubali, imekaa nyavuni, hana lawama, amemaliza mtihani wake. Jongea langoni Onesime Rukundo, na sasa anakwenda kuchonga, ameni kupiga penalty, si mwingine ni Lusajo Elukaga Mwaikenda. Endelea kuwaka Lusajo Elukaga Mwaikenda kwenye neti, mpira ni Lusajo Elukaga Mwaikenda, kijana kutoka KMC. Zamu yao Burundi sasa. Franki Ndiwimana, Franki Ndiwimana ana pump kuashiria kwamba yes, ni achia kwa mguu wa kushoto, ila akampoteza mazima. Ama inakwenda kuwekwa nyavuni. Namba 5 ametoka kupiga, namba 5 anapiga. Abdul Razak Mohamed ameiweka kwenye kamba. Penalty moja nzuri ya kitaalam, penalty. Ameiweka penalty nzuri, pengine ungeweza kushtuka ukihisi ameikosa. Liinua juu kule. Hii ndio penalty ya kwanza imempa. Sasa ni penalty ya 5 kwa Burundi, penalty ya mwisho. Haya, Ismail Nshimirimana ameiweka kambani. Mpira ki mtu mwingine wa kuleta matumaini ya kufika nchi ya ahadi ni upande wa Tanzania, atakuwa ni nani? Lucas Kikoti. Lucas Kikoti amempoteza Onesime Rukundo.
Kofi sasa hizi ni penalty za atakayekosa ndiye aliyepoteza, atakayepata ndiye aliyepata. Adolf Hakizimana piga hatua kadhaa nyuma. Adolf Hakizimana inagonga mwamba na kosa penalty. Ameuma meno, amekosa. Kama anakwenda kuiweka kwenye kimia hii Rajabu Athman, basi wanakwenda kutwaa taji hili vijana wa Tanzania. Man from Gwambina, Rajab Athman, mwana mwali anakwenda Tanzania. Rajabu Athman anaiwakilisha vema Tanzania katika nchi hii ya Ethiopia. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini anaihitimisha kishujaa. Haijalishi adui umemuua kwa namna gani, katika mazingira gani, lakini ushindi ni ushindi.
The final result, this match
Mwali anakwenda Tanzania.